Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri wenzangu, Gavana wa Mombasa, viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi wa Mombasa, wananchi wa Pwani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, asante sana na pongezi kwa sababu huu mradi wa mambo ya nyumba, wakati uliuzungumza, kuna watu wengine hawakukuelewa, lakini tunavyoona leo umezindua Mzizima na umefungua hapa Buxton. Mradi wa nyumba is an entire value chain. Kuna mwenye nyumba na pia kuna ubunifu wa vijana wetu kupata nafasi ya ajira. Mheshimiwa Rais, pongezi sana kwa kuleta wazo hili katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, vile vile nataka kushukuru kwa sababu kuanzia jana wewe umezuru hapa Pwani kwa mambo ya maendeleo, na kalamu yako ya kwanza ulipoapishwa ilikuwa kufufua uchumi wa pwani wa bandari ya Mombasa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunapokukaribisha hapa pwani, hapa Mombasa, tunataka kukupongeza na vile wewe mwenyewe umeongoza kwamba utafanya kazi na viongozi wote pasipo misingi ya vyama, misingi ya siasa, misingi ya dini. Mimi nina hakika hiyo ndiyo itakuwa funguo ya kuhakikisha uchumi wetu unaweza kuendelea mbele zaidi. Na wakati rais amefanya huo uamuzi, ni jukumu letu sisi viongozi wote na wananchi kuhakikisha na sisi tunamuunga mkono pasipo misingi ya vyama wala tofauti za aina yoyote, kwa sababu tunajua ukweli ulivyo. Uchaguzi uliisha mwaka jana. Hizi hangover zingine sasa pia wakati wake umeisha. Jambo muhimu sisi tuelekeze juhudi zetu kuiendeleza Kenya. Na nimefurahi sana huyu kijana ambaye ni bunge wa hapa, kwa sababu saa ingine mwanzo wa mwaka huu nilipomwambia tushirikiane mambo ya samaki, alikuwa kidogo na wasiwasi, lakini tumeongea muda mrefu na mimi nina hakika wengi tutaendelea kufanya kazi. Uchumi samawati ndiyo uti wa mgongo wa pwani hii, na ndio maana Mheshimiwa Rais, mbali na miradi mingine yote, leo umefanya uzinduzi, na hapa pia baada ya hotuba yako utapatia wawa wavuvi wa Mombasa kitita ambayo pia itawasaidia kuendeleza uchumi samawati. Mheshimiwa Rais, mimi nisiwe mrefu sana katika mazungumzo, lakini la muhimu, huu msingi ambao tumeweka sasa, huu msingi wa kufufua uchumi, msingi wa kuendeleza pwani na Kenya bila msingi ya vyama, mimi nawaomba hii iendelee na tuunge mkono rais wetu hata hapo mbele 2027, kusiwe na maneno mengi zaidi, aendelee na kazi. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi nawashukuru sana. Nashukuru pia gavana hapa wa Mombasa ambaye pia tunashirikiana vizuri na naona pia anataka second term. Kwa hivyo mimi sina marefu, waziri, nitakomea hapo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
We also have Davis